Naomba taasisi nyingine ambazo ziko karibu na taasisi hii ya WorldChanger ambao mmealikwa katika maadhimisho haya, nanyi na imani mnatekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi vema vema. Mungu awabariki sana. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, hili wanalolifanya WorldChanger katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya 2025 tumesema haya yote, taasisi binafsi zitasaidia serikali na jamii katika nyanja mbalimbali, na vibali wanavitoa. Ina maana hata hawa WorldChanger walipokuwa wanataja usajili, lazima ni serikali imewapa. Serikali, chama kinasimamia serikali na kimewaelekeza wadau wa namna hii wapewe kipaumbele. Wapewe kipaumbele kwa sababu sio wote watakwenda shule, sio wote watabarikiwa kwenda shule na kupata ujuzi. Lakini wamesema vile vyuo vya kati ambavyo ndio VETA zisaidie katika jamii kuwaelimisha vijana wengi ambao watakuwa hawajapata nafasi ya kuendelea na masomo, basi waingie katika vile vyuo ili wawe mafundi wa kusaidia kutusaidia misaada mbalimbali. Sasa leo mnasema mnashona zile suti. Hawa tuliosoma na ambao hawajasoma wanahitaji wavae suti ambazo wewe ambao umekuja VETA unamshonea yule msomi ambaye mmekuwa mnasoma naye darasa la 7 au form 1 mpaka form 4. Kwa hiyo Mungu amegawa mibaraka na talanta kwa kila mmoja wetu. Usihofu kwa sababu hujaendelea na masomo ya juu eti ufundi huu wa cherehani ukaudharau. Rahasha. Mwambie Mungu asante kwa sababu ndicho kipaji alichokupatia cha kusaidia jamii kwa huo muundo. Lakini niwapongeze wale wote wahitimu ambao wameshahitimu kwa awamu ya kwanza mpaka ya 4 na ya 5 leo. Matunda yao tumeanza kuyaona. Leo ni mafundi wazuri wanaoenda na mambo ya kisasa. Zile suti za kaunda suti zile za zamani leo hazipo, lakini mnazimodify zinaonekana zile za zamani zinaonekana sasa ni za kisasa, si ndio? Leo wale wazee wa zamani wanatamani kuvaa zile nguo, na ukimshonea mzee wa miaka 70 anaonekana miaka 35, si ndio jamani? Mishono ile ya kina mama ambayo imekuja, ambao watoto hawa wanaenda kutushonea leo, mama wa fimbo anayetembelea fimbo, ukimvalisha ile nguo haichagui wala haibagui. Unasema huyu ni bibi kikongwe au ni katoto ka form 6. Kwa hiyo mavazi haya wanaofundishwa kushona leo watoto hawa ni ya kisasa, kufanya wanakureview wewe mwanadamu ambao miaka imekwenda, lakini mavazi yanakubadilisha. Enendeni mfanye kazi hii kwa weledi sana. Nendeni mfanye kazi kwa weledi sana, ninyi watoto ambao mmehitimu. Mafunzo haya mliyoyapata katika chuo hiki yawafae katika maisha yenu ya kila siku. Muipende kazi yenu kama mlivyopenda kuja kujifunza. Mkitangaze chuo hiki na angalau wapatikane watu wengine. Ile jina nani? Sirusi? Samuel ambaye amefanya kitendo hiki, wapatikana kina Samuel wengine watatu waje Serengeti, waonyeshe Serengeti inaweza kufanya maneno haya. Kuna watu wengine wana fedha lakini hawataki kuwekeza katika wilaya zao. Wanadhani kwenye watu wengi ndio wanapata fedha nyingi. Naomba niwaambieni, sio kule kwenye watu wengi mjini ndio unapata fedha. Hata Serengeti ukiwekeza utapata fedha tu. Wewe Samuel bwana, umejenga hili kanisa, umesema halibagui. Ona umemweka Mungu katikati ya watu. Nina imani Mungu wa mbinguni atakulipa, na sio siku nyingi. Maneno hayo unayowatendea wana Serengeti, sisi kama chama wilaya tunakupongeza sana, na tutakupa hati ya kukushukuru na kukupongeza kwa kufanya kitendo hiki adimu ndani ya wilaya ya Serengeti. Na wengine waige waje haraka.
Nafasi ipo tu, yule anayetaka yeye aje. Hakuna vibali vitakavyosumbua, na kama vibali vinasumbua, wewe njoo nione pale, mimi Mrobana naingia ofisi yoyote hapo, au wakubwa tukaongea nao tu bwana. Nani anakataa kwanza? Nani anachelewesha vibali? Na sisi tunataka wasomi wengi wenye ujuzi wa kutusaidia. Lakini naomba niwaase nyinyi watoto mnaohitimu leo na ambao mnaendelea kubaki, ninajua yawezekana mmetoka katika familia duni na zenye uhatarishi wa maisha. Umepata ujuzi wako, nenda kautumie vema. Najua kuna wazazi wengine wako hapa, mtoto amesoma vizuri, anataka sasa kurudishia faida ambayo umemsomesha. Hapo ulipo umeshamtafutia mume tayari, na anaolewa na mume ambaye hajui nini maana ya kushona cherehani. Akimwambia ninunue cherehani ya kutaliza, anamwambia unataka kuniletea, unataka kwenda mjini ukaleta tabia mbaya. Inasema uongo? Hizi future za hawa vijana zitapotea. Umemsomesha kwa hiyo fedha, nenda kwanza kale upate angalau manufaa kidogo, alafu wache huyo mtoto mwenyewe achague mchumba. Hii tabia kwenda kumchagulia, nani amekuelekeza wewe mzazi? Nyinyi wanafunzi mnaohitimu na mnaobaki, usikubali mzazi akuchagulia mchumba. Usikubali. Upendo wako wewe, utafuta mchumba ambao unampenda wewe, ndio utakayeishi naye. Ukichaguliwa miezi 6 hautamaliza. Ndio. Kwa hiyo mimi nimependa niwaase wazazi na walezi ambao mnaleta watoto katika taasisi hii, acheni tabia ya muundo huo. Acheni sasa chuo hiki kituzalishie maprofessional wazuri. Na nimesikia hapa mkurugenzi unasema Mungu akijalia kuna nyanja nyingine zitaongezeka. Mafundi seremala watapatikana, magari, ufundi wa aina mbalimbali watapatikana kwa ajili ya kusaidia jamii hizi. Na kila msomi anayesoma anataka anunue gari, aendesha jioni amesoma. Na ninyi sisi ndio tutakuwa mafundi ambao tunatoka katika chuo hiki cha WorldChangers. Niwasihi sana mabibi na mabwana waalikwa wote, tukakitangaze chuo hiki kiwa mfano ndani ya wilaya yetu ya Serengeti. Watoto ambao tunaona tunaoishi nao katika mazingira magumu, tuwasaidie kwa namna kipekee. Kila mmoja awiwe kumsaidia ambaye ana uwezo wa kusaidia kumleta katika chuo hiki, akamsaidia mtoto yule ambaye hawezi kujishughulisha katika jamii zile. Na hapo ndipo tutakuwa tunajenga jamii njema ya Serengeti, Mara na Tanzania. Na huo ndio msingi wa Chama cha Mapinduzi, kinahitaji watu wote tushikamane, tupendane na tuheshimiane. Ndugu mgeni rasmi, nimesema kidogo, sio mengi, maana haya ndiyo nimeua kusema kidogo. Niwashukuru sana kwa namna ya kipekee.